Kutoka Kiwangwa Bagamoyo mpaka Dar es Salaam.
Yeah.
Asante sana promoter Anatoli kwa kuweza kufanya jambo hili vizuri.
Tuambie maandalizi yako yakoje na ni nini kinachoenda kutokea kesho kwenye knockout ya mama?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yapo mazuri zaidi mbele ya makocha zangu Edward Manuel pamoja na kocha Saburi.
Wizi pamoja na timu Jua Kali join hapa kwenye stage wakati tunamaliza.
Tumekaa kambi kwa muda mrefu, nafikiri nyinyi mna mashahidi. Nimetoka kwenye fight juzi, nimeingia kwenye fight.
Tunafahamu Jua Kali ni moja kati ya series ambayo inafanya vizuri sana to the world.
Kwa hiyo nipo vizuri na kesho nitaenda kwa burudani wa Tanzania.
DJ, na nimesikia kwamba wewe una rap Kalongola.
Sio Manzese pamoja na Bagamoyo, ila Watanzania watapata burudani kwa sababu ngumi za jamii za kutoa burudani na ladha.
Ndio taarifa niliyopewa.
Kwa hiyo naamini Watanzania kesho mkanda utabaki Tanzania, wajitokeze kwa wingi viwanja vya Posta Kijitonyama, waone kwenye knockout ya mama tunavyofanya vibaya sana sana sana.
Ndio taarifa niliyopewa. Au Wizi? Wizi njoo bwana. Na Wizi MP anamaliza.
Idi, kutoka kwenye mashamba ya mananasi ndani kabisa kule, simu inaita inakuleta Dar es Salaam, Mafia Boxing Promotion,
Ya.
Love yuko wapi?
unakwenda kupigana na Malawi.
Ngoja tumalize session.
Tumeona shughuli zako dhidi ya mabondia wa kigeni. Ni nini kitu kipya ambacho utaenda kumuisha nacho huyu bondia?
Flomatic popote ulipo tunakuomba kwenye stage. Flomatic popote ulipo tunakuomba kwenye stage.
Kitu kipya kipo kwa sababu kuna ngumi nilimwandalia, ngumi mzuri tu za burudani.
Flomatic kama upo. Love sogea hapa. Wizi kutoka Jua Kali sogea hapa.
Ila sisemi vile knockout kwa sababu nakwenda kutoa burudani kwa Tanzania ili waone ladha ya ngumi.
Lakini pia tuna Wizi MP all the way from Dar es Salaam.
Kwa sababu wanaamini kwa sababu Simba ni Simba na ung'ata, kwa sababu na michezo aina nyingi, na Mungu akaniita Simba na wananiamini Tanzania kwa sababu tayari na michezo mingi ya watu kupata burudani, nacheza, napigana na yani staili zote ninazo.
Mwanaeli sogea hapa. Naomba mwache director wangu kwa sababu
Kwa hiyo kesho wanapata burudani ya kutosha sana sana.
Simba kutoka mbuga ya Manzese hataki knockout, anakwenda kupigana kesho.
Yeah. Kesho knockout ipo. Knockout ipo pale anapojisusi itakuwa na knockout itakuwepo. Ila kama atakwenda, ila nitaonesha kiwango kizuri, ila nionyeshe mchezo mzuri. Unajua Watanzania wanapenda kitu kizuri. Na wapenda Watanzania wanapenda mchezo mzuri. Na ili nikaoneshe mchezo ili mradi waone Watanzania kama Pialali mtu aina gani, Pialali ikoje. Kwa hiyo knockout ikitokea itatokea, na nikiona mpaka ni vipi, ila mimi nitamaliza fight.
Basi Jua Kali wako wengi, naomba wenyewe wajigawe. Nani atamsindikiza Shaboko, nani atamsindikiza? Naona Enzo Kashaka kule, Mheshimiwa kule, au sisi ndio sisi, si ndio?
Nitaimaliza hiyo sio raundi ngapi, kwa sababu nikiongea atajipanga jinsi ya kujitoa knockout. Kwa hiyo knockout ipo.
Zungumza sana wana Manzese.
Sisi ndio sisi, ndio. Nafikiri upige story kidogo.
Manzese kama kawaida.
Sawa.
Kama unaona wamejaa watu wa Manzese kumpeleka Simba wao wa Manzese, kwa sababu nilipewa cheo kikubwa sana Manzese kwa sababu ya kuona baada ya Mwalimu Mashali kufariki, kwa hiyo wamekuja Simba Pialali. Kwa hiyo ni cheo kikubwa sana kunipa Manzese, na kwa sababu ni nyumbani na watu wote wa Manzese wameniamini na kunipa taji la Manzese.
Okay, Luka, njoo chap chap Luka. Nusu dakika baada ya Wizi MP kesho.
Kwa hiyo wana wa Manzese msiwe na pressure, wana wa Manzese kesho ni furaha. Wana wa Manzese waliko nyumbani wataniangalia, na kina mama hawalali kwa sababu wananiombea sana dua zao. Kwa hiyo na mimi naahidi nitaletea ubingwa kwao Manzese, nitaleta ubingwa nyumbani Manzese, na watapata burudani ya kutosha siku ya kesho.
Ya, asante sana Idi.
Nashukuru sana.
Kasim Mizinga, boom. Ebane, tumepungua kwanza.
Yes, unajua mazoezi makali. Kwa hiyo jambo letu kubwa lazima mtu uumie mazoezini. Yeah.
Tuambie sasa maandalizi yako yalikuwa ya namna gani yani?
DJ, ndugu yangu Kalolo Miri, sogea huku.
Mimi nipende kumshukuru Mungu, nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende kushukuru kampuni yangu ya Maisha Cash Good Life.
Sogea huku Kalolo Miri. Vua viatu, vua viatu. Kwa sababu tuna ofisa kutoka WBO yuko hapa.
Maandalizi yangu bwana, mimi ilikuwa maandalizi yangu ni makali sana kwa ajili ya jambo hili.
Atatuongoza kwenye zoezi hili.
Pia nashukuru Mungu jambo limetimia salama salmini, hamna mtu ambaye ana injury ya aina yoyote.
Endelea kukufahamisha tu kwamba tuko live kupitia
Kesho ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyokuja leo, tunaomba kesho muje kama hivi, muje kuona nini burudani, ngumi biriani.
Bwana Salmini ndo kwa mara ya kwanza unatuambia kwamba ngumi biriani.
53.25.
Shazoea panapigika pale, lakini kesho tunaenda kushuhudia biriani.
Bout is on.
Ngumi biriani, kwani kuna raundi za biriani alafu pia na kuna raundi, yani si unajua, yani sio shughulini tu lazima ule biriani, lazima ukienda nyumbani kuna ugali.
53.23. Bout is on, ladies and gentlemen.
Kwa hapo kuna raundi za biriani na kuna raundi za kazi kazi.
Festo, karibu sana pia.
Kwa hiyo ndugu zangu, raundi hizi 10 nitazitendea haki kwa mkanda huu hapo unabaki.
Promoter na mkanda wa WBO kuashiria kwamba
Akifanya makosa hapo hapo mtu analala inshallah.
asante, asante sana Kalolo, naomba tushuke chini. Naomba tushuke chini.
Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wako.
Hivi sasa kwenye stage, bout is on, ladies and gentlemen.
Mashabiki wangu naondoe hofu jamani, kwa gemu hii hapa ni kwangu ni fainali, gemu ngumu lakini ni rahisi pia kwa upande wangu, kwa maana nimejiandaa vizuri.
Next bout, naomba tushuke, naomba tushuke. Next bout, Bout inayofuata mabibi na mabwana si mwingine. Huyu ni kijana anatokea Tanga, anatokea kwenye kambi ya Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
Kesho mjitokeze kwa wingi kama leo mlivyojitokeza.
Mabibi na mabwana, si mwingine Abdulrahman Magoma.
Wanangu wa Amboni, wanangu wa Tanga, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Magomeni, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah, I'm good.
How do you feel to be here?
I feel very energetic, very powerful, and we're gonna win the fight.
Is the first one to be here?
Yeah.
Tell us about your fight.
I'm totally ready with my manager in for the fight, and I'm gonna knock your boy out in the like 4 or 5 round, and I'm super ready to knock your body out.
On stage once again.
I'm really fit to fight.
Okay.
I'm really fit to fight.
Any word for your opponent?
And my opponent seems to be like a normal guy. It doesn't seem like a warrior or like a boxer. He's like a normal guy. And I don't get a feeling or the vibe to see your guy that is a boxer or not. But he's just a normal guy and I will knock him down. That is for sure.
Tell us about your preparation.
I have cut my weight for 6 kgs in like past 15 days, and I have stopped eating the sugar, carbohydrates, everything, just the water as well. And I have to eat the fats only, like 2 meals a day. So this is very difficult for me to cut down the weight, but no worries. My training is perfect, my manager is perfect.
We are so excited for that fight. No problem.
Yes.
Everything will be fine.
Okay, thank you.
All right.
He's like a mosquito for us. We are going to squeeze him in a fifth or sixth round.
Smash him up.
No problem. Everything will be fine. Everyone going to see here in 26th of July in Dar es Salaam, Tanzania. So just be prepared for victory for Indian boy Kamal Singh.
You will see what the power is.
Okay, thank you. No. Shagembe, champion mwamba kutoka nyanda za juu kusini. Tuambie sasa, ni maandalizi yako na ni nini ambacho Watanzania wategemea kutoka kwako kesho?
Mimi nawaambia tu Watanzania wategemee ushindi kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Mpinzani anayecheza naye ni mgumu, ila mimi ni mzuri zaidi kwa sababu kila baada ya siku nazidi kufanya vizuri, nazidi kujipambanua zaidi ili niendelee kufanya vizuri kwenye michezo ya international. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kwa surprise kwa sababu game hii lazima nishinde knockout, na nilimwahidi Mama Samia kwa sababu nilimwambia kwamba mama nitaleta hii kwa sababu napigania mkanda, nilimwambia mama tabakisha mkanda Tanzania, na huyu hapa nitatumia jina lako la knockout ya mama na nitampiga knockout ya mama, na nitampiga knockout mpinzani wangu.
Eh bana, mwamba wa juu nyanda za juu kusini, wewe ni bingwa wa mifupa migumu. Kwa nini unakuwa bingwa wa mifupa migumu?
Unasema?
Wewe ni bingwa wa mifupa migumu iliyowashinda watu. Ni kwa nini watu wanakuona hivyo mpaka wanaamua kukupa mifupa migumu?
Mimi nahisi wanaamini katika uwezo wangu kwa sababu wameshatazama nilichokifanya na anavyoendelea kukifanya, kwa sababu nimepiga mabondia wengi wagumu. Yaani mabondia, ukifuatilia game zangu nilizocheza nimepiga mabondia wengi wagumu. Kuna bondia alisumbua Tanzania hapa Semale William. Nilikuja nikacheza naye, watu hawakuamini, mpaka leo hawaamini nilichomfanyia Samale. Nilimpiga, alikuja hapa Tanzania akatamba, akapiga yetu Blaza Twa, akampiga, akatoa draw na Selemani Kidunda, lakini mimi nikuja kurejesha hiyo heshima ambayo ilikuwa imepotea. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wanaamini uwezo wangu, ndio maana wananiita ni fisi anayetafuna mifupa migumu.
Asante sana.